Nitasikiliza changamoto na kero zenu na nitakwenda kuzitatua. Yule pale, yule pale, rais wa nchi. Mheshimiwa Rais, sijui nitumie msamiati gani unaoweza kutosha na kueleza maana na kutafsiri hiki unachokifanya leo kwa mama lishe na baba lishe. Haupo msamiati huo. Umekuja kukutana na mama lishe na baba lishe, hawa wapika ubwabwa, hawa ambao walikuwa wanaitwa mama ntilie, akiteleza kidogo kwenye chumvi anakoga matusi yote ya dunia hii. Huyu mama avijawa huyu ambaye baada ya kumtukana anakupatia chakula kingine na anakuomba samahani wewe. Rais, umekuja kukutana na mama lishe. Rais. Mheshimiwa Rais, neno uchumi kabla ya kuandikwa kwenye takwimu liliandikwa kwa harufu ya ubwabwa wa maharage na supu ya mamalishe hawa. Mheshimiwa Rais, umeiambia dunia kwamba itakapofika 2030 unataka kuona matumizi ya nishati safi duniani na Tanzania kwa ujumla. Huu ndio mwelekeo wake. Mheshimiwa Rais, wewe umeumia na takwimu zinazosema watu 33,816 wanafariki kila mwaka kwa matatizo ya upumuaji, na sehemu kubwa ni matumizi ya kuni na mkaa. Hiyo imekuuma. Na matumizi ya kuni na mkaa, sehemu kubwa wanaopoteza maisha ni hawa kina mama lishe, hawa kina baba lishe. Mheshimiwa Rais, huo mkaa wenyewe unaouzungumzia, ili uweze kupata tani moja ya gunia la mkaa, lazima uangushe na kuchoma magogo yaliyoishi, miti iliyoishi miaka 200, tani 10 ndio uweze kupata tani moja ya mkaa. Mheshimiwa Rais, miti iko nje hapo inakusubiri, imekuletea kivuli na matunda kukwambia asante kwa kulinda mazingira, asante kwa kuwa mlezi wao. Leo ndugu zangu, Mheshimiwa Rais anakwenda kubadilisha historia. Anakwenda kubadilisha historia ya mama lishe na baba lishe Tanzania ndani ya ukumbi huu. Anakwenda kuwapa thamani hawa, anakwenda kuwatambua hawa wateule wake. Mko hapa. Aweso, unamkatia maji mama lishe? Haiwezekani. Maji ya kupikia ubwabwa unaweza ukayakata wewe Aweso? Haiwezekani. Katambi, unachukua sufuria ya mama lishe wewe, ambayo ili arudishe sufuria yake anahitaji apike wiki 3 mfululizo? Haiwezekani. Dada yangu Angela Kairuki, utamkatia internet awasiliane na mteja wake kweli? Haiwezekani. Profesa Shemdoe, hawa watu unaweza ukawaambia waondoke kwenye maeneo yale eti kwa sababu wanachafua mazingira? Haiwezekani. Mheshimiwa Rais, leo historia unayokwenda kuiandika haijaandikwa toka tumepata uhuru katika nchi hii. Uliwaeleza hawa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, uliwaahidi hawa, leo ukasema unakutana nao. Manake Tungekuwa tunasubiri kampeni, tungesema mama huyu anataka kura. Yuko hapa na wapika ubwabwa, yuko hapa na mamalishe. Hebu tuwaite mamalishe, waite mamalishe.